Salama, karibuni sana. Mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa, karibu sana.
Poleni sana. Asante, poleni.
Mheshimiwa January Makamba, mbunge wa
Rafiki wengi. Sawa. Simama basi dada. Pole. Pole sana. Jamani, poleni sana. Tuko pamoja sana.
Pole kwanza.
Asante. Pole kwa wafiwa na kwa mdogo wetu. Kama unavyojua msiba huu umegusa taifa zima, umemgusa kila mtu. Kwa hiyo siku ya leo ya mapumziko Jumapili, tumeona sisi tuje kutoa pole kwa wafiwa na kumpa pole mdogo wetu. Na kitu kubwa zaidi kwenye msiba mkubwa kama huu ni faraja, na faraja ni kutembelewa na kuja kupewa pole na kuonyesha kwamba mtu hayuko peke yake, wanafamilia hawako peke yao. Kwa hiyo ndo tumekuja, tuna kikundi chetu cha ambacho tunashiriki kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo niko na rafiki yangu Faruku hapa, tumebebana.
Ni kikundi cha watu ngapi?
Sasa mwenyekiti.
Ndio mwenyekiti, habari?
Nzuri bwana, habari zako?
Salama ndio. Naambiwa kuna kikundi chenu ambacho kinashughulika masuala haya.
Ya, tuna kundi letu linaitwa RG Brothers ambao makao makuu yake yako 777 pale. Tuna mjumuiko wa watu 65 na mimi ndio mwenyekiti wao. Kwa hiyo tumeliongelea hilo jana, nimekuja kuangalia hapa na kitu gani tunaweza tukafanya kama support kwa ajili ya mtoto wetu huyu. Kwa hiyo baada ya kuona hali hii nitashauriana na wanakikundi wenzangu na tunaangalia support gani tuifanye kwa huyu msichana.
Na kikundi cha wabunge peke yake ama watu tofauti tofauti?
Kimejumuisha watu wengi, kimejumuisha kuna wafanyakazi, wafanyabiashara, kinaitwa RG Brothers. Makao makuu yake yako 777 pale. Ni kundi ambalo linasaidiana sana kwenye matatizo, hasa mtu anapofiwa. Tuna mpangilio ambao tumeweka kamili kabisa kati ya dada, mama, mtoto anapofariki kwenye hilo kundi letu. Lakini pia tumeona tuanze kwenda nje ya kuangalia ni jinsi gani support tunaweza kuifanya katika jamii. Yeah.
Kwa hili ambalo limetokea kwa hapa, mmefika, mmeona mtoto, mmeona familia, kuna kitu gani ambacho mnaondoka nacho sasa hapa?
Tutawasiliana na wanafamilia na kujua mustakabali wa mtoto kwa namna gani. Ni mapema mno kuahidi kwamba shule, school fees, whatever. Ni baada ya kukaa na wanafamilia ndio tutajua tutoe support gani.
Asante.
Asante.
Mkuu ni mmoja kati ya watu ambao ni mwanafalsafa naweza kusema, hata kwenye maandishi yako Twitter na sehemu nyingine, labda unavyoandika kwenye speech zako, ukiongea kitu kinakuwa na nguvu kubwa sana. Pengine sio tu kwa mtoto, hata wanafamilia wakati wengine hawako hapo, wanapata nafasi ya kutazama hii interview, ndugu jamaa na marafiki ambao kila mmoja kwa nafasi yake ameguswa na hili. Akazungumza kitu kidogo tu ambacho kwa hakika kitaenda kila mmoja kumgusa.
Sasa unajua kwanza sikutegemea kwamba kutakuwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo ni kwenye msiba unajua kuongea na vyombo vya habari kidogo, lakini kwa familia tunawaambia na kwa binti kwamba siku zote sisi tunarudi kwa Mungu, ha? Na kuna hadithi ya Nabii Ayubu, ha? Ambaye alikuwa anamcha sana Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Sasa shetani akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba bwana, huyu mtu anakuabudu, anakupenda kwa sababu umempa upendeleo, umempa watoto, umempa mali. Ukitaka kuona kama kweli anakuabudu, mnyang'anye hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu akamwambia shetani, basi sawa, nakupa ruhusa wewe, kamnyang'anye vitu vyote ili mradi umwachie tu uhai wake. Kwa hiyo Nabii Ayubu alikuwa na watoto wote wakaondoka, alikuwa na ng'ombe, punda, ngamia, kila kitu, na tena akapewa ugonjwa mkali sana wa ngozi, akaugua. Lakini pamoja na yote hayo bado akabaki katika imani, na kwamba yote yanayotokea ni mapenzi ya Mungu, na akaushinda ule mtihani, na Mwenyezi Mungu akamrudishia vitu vyake vyote, akamrudishia watoto, akamrudishia mali tena mara mbili zaidi. Kwa Kwa hiyo tunafundishwa kwamba katika majaribu makubwa kama haya, kikubwa ni kubaki katika imani. Tunaambiwa na familia na mdogo wetu kwamba hamna mfariji mkubwa kama Mwenyezi Mungu na ukuu wake. Na kwa kweli hamna anayeweza kuziba pengo la wazazi na ndugu, lakini upendo wa ndugu, jamaa, marafiki angalau utasaidia, na hasa katika kipindi hiki. Kwa hiyo na pia kumjenga kisaikolojia mdogo wetu, na ili aweze kuanza na kuenda na maisha, kwa sababu anayo maisha mengi marefu mbele yake, na imani yetu ni kwamba support ya watu wote hawa itamsaidia kufanikiwa katika maisha. Na kwa hiyo lakini nadhani Watanzania wameguswa sana, na kwa kweli tukio hili limeonyesha upendo mkubwa walionao Watanzania kwa wenzao wanapopata matatizo. Kwa hiyo watu wote ambao wamejitolea kwa namna moja au nyingine, basi nawashukuru. Mimi sina nafasi rasmi, na mimi nimekuja tu hapa kutoa pole kwa kutokana na kuguswa. Kwa hiyo tuko na wanafamilia, tuko na mdogo wetu, tuko na marafiki, na kama nilivyoanza mwanzo, imani kwa ukuu wa Mungu na utashi wake, kwa sababu katika mazingira kama haya ni rahisi sana kuhoji kama kweli Mungu yupo, kuondolea vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja. Lakini tunafundishwa kwa mfano wa Nabii Ayubu na mifano mingine mingi kwamba imani kama ni jaribio la imani, tunaomba alishinde, na basi mambo mengi makubwa na mazuri yatakuja mbele.